Ningependa wasanii wote nchini, wanahabari, wana michezo, wana utamaduni wote mtambue kwamba Mheshimiwa Rais amenipa maelekezo maalum. Nimekuja hapa kwa ajili yenu. Hii Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ni kwa ajili ya nyinyi wadau. Kazi yetu ni kuwahudumieni nyinyi. Kwa hiyo nawashukuru waandishi wa habari, tutaendelea kuwategemea sana katika kuhakikisha mnakuwa kiungo kati ya mikakati ya wizara katika kuwahudumia wana tamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo nitaka niwajulishe tu kwamba Mheshimiwa Rais wetu anawapenda sana wasanii nchini, anawapenda sana wana michezo na ametuelekeza hapa tusilale kwa ajili yenu. Kwa hiyo hongereni sana wasanii wote nchini. Mheshimiwa Rais wetu anawapenda na ametuleta hapa ili tuungane na nyinyi katika kutimiza ndoto zenu. Sasa leo hii tuko hapa Bodi ya Filamu. Kuna maelekezo ningependa myafahamu ambayo tumewapa Bodi ya Filamu. Cha kwanza kabisa, kuna kamati ya utetezi wa haki za wasanii ambayo inasimamiwa na Bodi ya Filamu. Hatujaridhishwa na utendaji wake. Kwa hiyo tumeelekeza Bodi ya Filamu tunataka kuona mabadiliko haraka sana. Si vizuri msanii akafanya kazi yake lakini wakati wa uhai wake tukawa hatuko naye katika kutetea haki zake. Tunasubiri wote tu safarini hapa, mtu ameshakufa ndipo mnaanza kuhangaika na kutetea haki zake. Tungependa utetezi wa wasanii kwa nguvu zote ufanyike wakati yuko hai, wakati anaweza akaenjoy matunda ya jasho lake. Kwa maelekezo haya nimewapa Bodi ya Filamu, nitaendelea kuyasimamia kama waziri na katibu mkuu tumeshampa maelekezo. Kwa hiyo tumeanza kazi bila kuchelewa. Tunataka kuona hii kamati ya utetezi wa haki za wasanii inafanya kazi kweli kweli na inaishi kwa kuhangaika na haki za wasanii wetu. Lakini jambo la pili ambalo tumeelekeza Bodi ya Filamu ni tutajitahidi kama serikali kuwa na eneo ambalo COSOTA, BASATA na Bodi ya Filamu watakuwa eneo moja, au ikishindikana basi wasiwe mbali kusumbua msanii kwenda sijui unaenda kule makumbusho, unakuja huku kivukoni, unaenda wapi. Tungependa ule ufanisi wa one stop center. Sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenye kuwahudumia wasanii tuwe mfano katika hili. Kwa hiyo tutaenda kuhakikisha ndani ya serikali tunajitahidi ikiwezekana tupate jengo ambalo BASATA, COSOTA na Bodi ya Filamu watakuwa eneo moja kuweza kuwasaidia wasanii wetu kwa urahisi bila usumbufu mkubwa. Lakini jambo la pili, tumewaelekeza Bodi ya Filamu kusimamia huduma hata kwa wasanii ambao wako mikoani. Maana ofisi zote ziko Dar es Salaam. Lakini ukiangalia katika muundo wa serikali tuna maafisa utamaduni wilaya zote. Kwa hiyo tumekubaliana hapa kupitia maafisa utamaduni wa wilaya zote tunataka kuona utaratibu ambao hata wasanii wetu kwenye mikoa yetu wanapata huduma ya taasisi zetu za Bodi ya Filamu, COSOTA na BASATA kwa kutumia ofisi zile zile za serikali kwenye wilaya zetu na mikoa. Hii ni jambo ambalo kidogo yani wakati mwingine tunajisahau kwamba wasanii wako mjini, hata vijijini kuna wasanii, na mkakati wa serikali ni kuhakikisha wasanii wote nchini tunawafikia kwa urahisi kupitia ofisi zetu za serikali za wilaya na mikoa. Lakini jambo lingine ambalo tumetoa maelekezo hapa ni marketing. Wasanii wetu baada ya kupata bidhaa zao za sanaa, tusiwaache wakahangaika wao tu. Sisi serikali tutakuwa pamoja nao kuhakikisha tunawatafutia masoko ya iwe ni filamu, iwe ni kinyago, kazi yote ya sanaa lazima tuwe nao katika kuwasaidia kutafuta masoko ya ndani na nje. Na hili jambo ni jambo ambalo hata kote nilikopita, iwe ni kilimo, iwe ni Wizara ya Viwanda na Biashara, nimehangaika sana na swala la masoko la bidhaa za Tanzania. Kwa hiyo nitatumia uzoefu huo kuhakikisha wasanii wetu na bidhaa ambazo wanatengeneza tunasaidia nao katika kuwasaidia kupata masoko.
Kama tutakavyofanya kwenye eneo la michezo kama vile soka, kwamba kipaumbele kitakuwa ni kuhakikisha kuwa na mtiririko, muunganiko kama vile UMITASHUMTA, UMISETA na academy.
Za michezo kwa watoto ili kuibua vipaji. Sasa pia tunao mkakati mkubwa tutakaosimamia kwenye eneo hili la sanaa, kwamba tuwe na academy za vijana kuanzia huku chini ili wainuliwe, watengenezwe. Ndio la kwanza. Lakini jambo la pili ni haki za wasanii ambazo waziri amezisema kwa kirefu sana. Haki ya wasanii, tunataka tuone mtu kama Kanumba the Great amefanya kazi kubwa ya sanaa, amelitangaza taifa kimataifa, amefanya kazi ya ushirikiano na wasanii mbalimbali duniani kama kina Ramsey Noah. Familia yake leo inanufaika na nini na kazi kubwa ile aliyoifanya? Kwa hivyo hili tutalisimamia ipasavyo na kuhakikisha kabisa kwa wazi wasanii wetu wananufaika. Lakini jambo la tatu ambalo ningependa nilisemee hapa ni juu ya ubora wa filamu zetu. Ubora wa filamu zetu ni kitu ambacho tutakisimamia sana. Tumetoa maelekezo ya kuhakikisha kwamba vitengo vyetu vyote katika idara hii, taasisi yetu ya bodi ya filamu, vinasimama imara kabisa, kuanzia ufuatiliaji, maendeleo ya filamu, udhibiti na ubora wenyewe kwa ujumla. Tushirikiane vyema na kazi kubwa wanaoifanya wasanii. Wanafanya kazi kubwa sana. Sasa tunataka tuende katika viwango ambavyo tutaingia katika masoko makubwa ya dunia juu ya ubora wake, na zile kasoro ndogo ndogo sisi kama serikali tuwasaidie wasanii wetu ziweze kutokuonekana na hatimaye filamu zao ziweze kuwa ni za kiwango za kimataifa. Lakini jambo la nne, mkakati wa ajira kwa vijana kupitia sanaa. Tumejipanga vyema sana. Tumeona Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli ametoa ahadi ya ajira milioni 8. Sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia sanaa, ndani ya mwaka mmoja, Januari mpaka kufika Disemba, hapa bodi ya sanaa peke yake, bodi ya filamu peke yake imezalisha ajira zisizopungua 25,000. Kwetu bado tunaona hizo ni chache. Tunataka tumhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba kupitia sanaa tutoe ajira nyingi kwa vijana ili kukidhi yale mahitaji ya ahadi yake ya ajira milioni 8. Nataka niwahakikishie ndugu waandishi ya kwamba tumejipanga vyema kwa nguvu mpya na kasi mpya ya kuhakikisha kwamba tunaipeleka sanaa ya Tanzania, michezo ya Tanzania kule ambako Watanzania walio wengi wanatamani tufike, ili sanaa, michezo, utamaduni na habari ziwe na mchango mpana na mkubwa zaidi kwenye maisha ya Mtanzania mmoja mmoja, lakini vile vile kwenye pato kubwa la uchumi wa taifa letu.